Tunamshukuru Mungu kwa maisha haya, tuko huru.
Ndio.
Tunaonaga unakuta mtu anakula na ajifinya finya kula, njoo inamuuma, anakula kilembo.
Salama, karibu.
Jamani. Jamani, jamani, tulikuwa tunasema hivi, unakuta mwingine njaa inamuuma.
Ndio. Inamuuma kabisa. Jamani. Eti sasa ni binti.
Njaa inamuuma, anaanza kula
Na binti unakulaga hivi?
we, njaa inauma, njaa
Nakula. Hivi ndivyo ninavyokula na haraka
kama inauma, unawahi kwenda kufanya mambo ya kuzalisha.
Nataka nifanye kazi madam.
Unajua hapa nimekula chakula takiwa, unajua dada, kila mtu anakujaga hapa anashangaa. Sasa tuna muda maalum wa kula.
Hatuna.
Unakuta saa 9 jioni ndo umesikia kunywa chai.
Kweli.
Unakunywa chai. Saa 12 ndio unakula chakula.
Ndio.
Unasema je, hichi chakula cha mchana, cha jioni, cha usiku, cha muda gani? Alafu mimi nakosa lugha jamani, ongeeni na nyinyi.
Lakini eti walikuwa wanasema zamani ukila labda saa 8 usiku eti unakula na wachawi, ni kweli?
Jamani.
Mwe.
Eh.
Nakosa lugha ya kutumia lakini
Eh.
Ni uongo mtupu. Mimi jambo moja nao.
ngoja niendelee kula.
Unajua dakika?
Yaani unakula haraka haraka.
Na haraka mama na dai madeni ya watu mkuu na nyumba zote. Unajua katika kitu ninachomshukuru Mungu ni kuniondolea zile namna za ubinti bwana.
Ndio. Sawa, sawa.
Zinatesa sana. Unakuta mtu badala ya kufanya mambo ya msingi anabaki na kesha na jambo moja. Dada, kisa anaonekana ni mrembo. Kwa hiyo katika kula unakuta nakula hivi. Chakula ni like this, kama cha mtoto mdogo wangu. Ngoja. Sasa unajiuliza.
Afanye hivyo mdomo hapa.
Hivi wengine wanafanya hivi. Chakula mtoto kama
Wakati wa njaa inamuuma. Sasa yaani najua yaani haya maisha bwana. Sasa sisi njaa kama inaniuma, njaa inakuuma. Usianze kula kirembo rembo.
Hizo ndio habari ambazo hatuwezi wengine.
Kula haraka, fanya mambo. Mambo muda ni mchache, mambo ya kufanya ni mengi.
Fanya kazi.
Alafu unaanza kula masaa 2 dakika 20 mpaka chakula kinapoa mwe.
Mengi mno. Kwa kweli hizo
Sasa hiyo ni mfano wa mambo mengi ambayo tunajua kwamba sisi, mfano mimi nataka kama nikutembea, natembea ni mwendo wa kazi, sio mwendo wa kidada, mwendo wa kibinti.
ni mateso. Lakini kweli.
Ndio maana kuna yule mtu alikwambiaga Diana hapa, alisema, alimwambia mama, sema mama, samahani, namuuliza yule dada yule anayekuaga busy ndio. Maana unakuta mtu mnakutana njiani, anataka akwambie, sijui unaona au mtengi, ila anachotaka kuambia unakuta samani dada.
Ndio.
Haya, umesimama.
Njoo, njoo mara moja.
Umesimama umsikilize.
Nisikilize.
Una haraka. Ulikuwa unasemaje? Yaani wewe dada, mimi nilikuwa nasema ndio wewe ile clip mtandaoni nilikuwa na ndio ni mimi, unasemaje?
Ndio, unachekesha kweli dada.
Yaani wewe dada wewe.
Eti unasema ukikaa na mwanaume kwenye bajaji shoti zilikuwa ulikuwa unapita shoti dada. Na umenichekesha ile clip.
Haya. Kwa hiyo na mimi ukikaa na mimi hapa shote haikupigi. Unakuta mtu amesema naye auliza. Ni maswali fulani ambayo unajiuliza, yani unaona kama maswali ambayo hayana kichwa wala hayana miguu.
Aelewe.
Sasa muda hautoshi.
Hautoshi sawa.
Sisi muda ni mchache.
Watu wa Mungu karibuni.
Mambo ya kufanya ni mengi.
Mengi mno.
Kwa hiyo inabidi kufanya kazi kwa nguvu, ibada kwa nguvu, maombi kwa nguvu.
Sana. Ndio.
Bila kusahau kuwakaribisha kwenye harusi ya dada yetu.
Ndio. Hilo ndio jambo la msingi.
Kesho kutwa. Leo Alhamisi ya tarehe 8.
Kesho kesho.
Karibu kwenye harusi ya dada yetu ya tarehe 10.
Karibu sana. 10.
Karibu mteja.
Karibu.
Kama unavyoona kwamba tupo kazini, kwa sababu tufanye kazi,
Ndio.
tuongee kama hivi kwa ajili ya kukufundisha kitu kidogo tu, hata kama sio kikubwa.
Zamani jamani, naona uvivu kwenda kuchukua leso huko ndani. Mimi na madeni nguo za watu nataka nimalizie.
Hii nguo hii mwenye naye anaitaka haraka, alafu unaanza kula unajilemba lemba.
Ndio ivaliwe. Kwa kweli ni mambo ya kushangaza sana.
Mwe jamani wa dada. Haya basi, sisi tupo kwenye maeneo ya kazi, tunafanya kazi ili tusiwe mzigo kwa watu.
Ndio. Kabisa.
Alafu baada ya hapo tunaenda ibadani ili ibada zitulize miili yetu.
Kabisa, jambo la msingi.
Yale mapambano ya kushinda kulala yale kwa waza vijana usiku kucha.
Mfikiria John Juma unahama tu. Episode unajikumbusha yani ilishia wapi? Kumfikiri Juma nilishia wapi? Ha? Nilishia amekuja kutoa posa nyumbani. Leo naendeleza. Baada ya kutoa posa John akanioa. Alivyonioa akaanza kunipiga. Akanipiga.
Nikaamua nirudi nyumbani na mabegi.
Vya kupiga vijagi vilikuwa vina
Vinakujaga na msiba. Hivi kweli vilikuwa vijage.
sidhani kama vinakujaga vya kupiga.
Vinakuja.
Anakuwa naona tumehela bichi.
John John akanipeleka kula chips.
Tumezaa watoto fulani, huyu tumemwita Catherine, mwingine tumemwita Faith, mwingine tumemwita Cynthia.
Amani. Jamani,
Lakini akishafika huko anakutana na maajabu mengine.
mambo ndivyo sivyo, mambo mengine kabisa.
Anasema tukipata gari tutatulia. Akipata gari mwanaume ndo anatumia, ndio inakuwa guest ya michepuko humo humo. Kwa nakuta walipata gari kama kitu cha maendeleo, baadaye kinakuja kuwa chanzo cha kuvunja ndoa yao.
I see. Ni kweli kabisa.
Sasa tumeongea mengi, tumechanganya hiki na kile na kile na kile na kile. Karibuni basi kwenye harusi ya dada yetu.
Dada yetu kwa kweli. I see.
Karibuni sana. Watu wanasema nani anaolewa?
Da Sara.
Ni huyo nani? Njoo jamani, njoo.
Mimi nawaambieni dada Sara, dada yetu kipenzi kabisa.
Anaolewa dada yetu. Dada Sara ndiye dada yetu tumpendaye. Lakini hatuachi kuwakaribisha jamani. Karibuni sana.
Dada.
Karibuni sana sana sana.
Change.
Karibu mama.
Asante. Ambazo hazieleweki, yeye akaenda kudokoa pale ambayo linaonekana kabisa yako mawili. Akadokoa akala.
Acha tu tumshukuru Mungu.
Bosi wake akamwashia moto. Jamani.
Bosi wake yupi yule mwalimu?
Mimi mwalimu.
Tuache baba, tuache Mungu tu. Sisi tunaendelea kumshukuru Mungu.
Kabisa.
Tunaendelea kumshukuru Mungu sana. Tunaongea mengi, tunachanganya hiki na kile na kile, kama ambavyo wengine wamepiga hawajaona shida kupiga picha wakiwa wamemlawiti binti na kumbaka.
Ni kweli.
Na sasa hatuwezi kuona aibu kupiga picha, kushuti video kama hizi, tukiwaambia watu kwamba kuishi bila mahusiano ya kimapenzi inawezekana.
Ni kweli, ni kweli. Kwa tunafanya kazi inawezekana.
Alafu kuishi kwa unajua dada na wadada wengi sio kwamba wanapenda uzinzi au kula pengine kuongwaongwa. Hiyo unakuta aliziki na kitu anachokipata, anasema wai gauni nimevaa muda mrefu, nataka nipate mimi gauni jipya.
Okay.
Kwa hiyo kwa sababu ana shauku ya kupata gauni jipya, sema nimeona kasimu kale, yule mdada alishika kale kasimu, nimekapenda kale kasimu, yani hey, kale kasimu kale.
Ni kweli.
Una uwezo au ratiba hiyo ilikuwepo?
Hey.
Kwa hiyo kule kufanya vitu kwa kujilinganisha ndio vitu vinavyowakosti wadada.
Ilikuwepo. Okay.
Fanya kazi kwa nguvu.
Aise, ndo anaanza kutafuta mabuzi. Wababa unakuta mzee eti kisa ana hela anajichomeka umo umo ili apate kununuliwa Samsung. Na sivyo najuaga simu hizo.
Na wazee wa siku hizi mama, na wenyewe wanasema tunatafuta watoto.
Samsung nini? Wameshajifia.
Tunatafuta watoto watulee. Ukiwa tulee sio wanajua kulea, wanajua wenyewe.
Wanajua kulea.
Ndio maana ukutana na mzee mwingine sasa hizi anasema shikamoo babu. Anasema nani babu yako?
Nani babu yako?
Mimi sio babu, wewe unanionaje?
Mimi ni mwenzako. Au unanichukuliaje?
Usinizeeshe bwana. Ukimwona mzee kilomita zimetembea hizo anakuambia.
Mpaka kutembea amepinda mgongo, hawezi kutembea vizuri.
Lakini anakuambia mimi sio mzee. Mimi bado mdogo.
Niangalie vizuri bwana.
Nini sina? Nini kikuonyesha kwamba mimi ni mzee?
Ni mzee.
Sasa unajiuliza wazee sasa, wazee ni vijana.
Dunia imechafuka
Jamani, sawa basi sisi tunaendelea kumshukuru Mungu kwa neema yake.
sana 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 sana.
Nadhani kuna kitu tumejifunza. Kama hakuna ulichojifunza basi kwa wakati mwingine tutajifunza.
Ni kweli kabisa.
Karibu.